Mtazamaji, hii ni Mwanamteule. Karibu katika mazungumzo haya machache yanayotutia moyo na kutujenga katika safari hii ya maisha. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu anaweza kuruhusu mtu mwovu afanikiwe, na wakati huo mtu mwema ambaye amejitoa kwa ajili yake anapita katika madhira na magumu maishani? Jambo hili limekaa hivi: kufanikiwa na kubarikiwa ni vitu viwili tofauti ambavyo mwanadamu amekuwa akifanya makosa ya kuviunganisha pamoja, kwa maana ya kwamba akibarikiwa pia afanikiwe, ama akifanikiwa pia anataka abarikiwe. Kubarikiwa ni kuishi maisha ya neema, kwa maana ya utulivu wa nafsi, na utulivu wa nafsi unaunganisha mambo mengi, ikiwa pamoja na maisha ya utulivu, maisha yasiyokuwa na wasiwasi ama misukosuko ama majanga. Hali hii haijalishi kama ni mtu ambaye ana fedha ama hana fedha. Kikubwa ambacho Mungu anakuwa amezingatia kumtendea mtu huyu ni kuhakikisha anaishi maisha ambayo hayana misukosuko, maisha yenye baraka na utulivu. Lakini mafanikio yanaweza yakaja kwa mtu ambaye anakosa usingizi, yuko katika vita, yupo katika ugonjwa, yupo katika hali yoyote ile, kwa sababu kufanikiwa na kubarikiwa ni vitu viwili tofauti. Mafanikio yanaweza yakaja hata kwa njia haramu, lakini kubarikiwa kunakuja kwa neema ya Mungu. Hivyo basi, Mungu anapokubariki unaweza ukaomba pia mafanikio, na Mungu anapokupa mafanikio unalo deni la kuomba kubarikiwa. Hakikisha jambo muhimu unalopasa kuliomba kwa Mungu ni mafanikio na kubarikiwa, ili vyote viende pamoja, kwa sababu ukiwa na mali na huna utulivu wa nafsi hufiki popote, na ukibarikiwa lakini huna uhakika wa kula ama kuishi, ujue lazima utamkufuru Mungu, kwa sababu utaingia katika dhambi ambayo hujakusudia. Kukuletea haya ni mimi mtia moyo toka kwa Bwana, Mwalimu Peter Marlesa. Wakati unatafakari haya, uwe na siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Unapobarikiwa omba kufanikiwa, na unapofanikiwa omba kubarikiwa pia. Asante na kwaheri.